Karibu sana mwanafamilia wa The Dodoma Post, niendelee kukushukuru wewe ambaye unaendelea kutufuatilia kupitia kwenye platform zetu mbalimbali, na nikukumbushe wewe mwanafamilia mpya, tafadhali subscribe, like na comment kila uonapo taarifa zetu. Wananchi wa kijiji cha Mayamaya wilayani Bahi mkoani Dodoma wamefurahishwa na uwekezaji wa zao la vanila kutoka kwa kampuni ya Vanilla International Limited na wametoa wito kwa makampuni mengine kutoa fursa zingine kama hizo.
Kijiji cha Mayamaya kina takribani ya watu 7,000, ambapo watu hawa tumeweza kufurahi sana kupokea mradi huu wa vanila. Mradi huu wa vanila nina uhakika utaenda kukuza uchumi wa kijiji chetu kama kijiji mpaka wilaya, especially kwenye mapato ya serikali. Aidha, tunawakaribisha wawekezaji wengine wasiogope kuja kuwekeza katika kijiji cha Mayamaya kwa sababu ni kijiji ambacho ni salama, maeneo yapo ambayo hayana migogoro, na sisi kama serikali tutasimamia hilo kwa wawekezaji wote watakaotaka kuwekeza katika kijiji chetu ili kuepuka migogoro waweze kufanya miradi mikubwa kama hii.
Kwa upande wake, mwekezaji wa zao la vanila kijijini hapo amesema mradi huo unatekelezwa kwa awamu, huku lengo likiwa ni kufanya kuwa mradi mkubwa duniani na kuliingizia taifa fedha za kigeni.
Sasa hivi tumeanzisha shamba ambalo linaenda kuwa kubwa kuliko yote duniani la kilimo cha vanila hapa Zamahelo katika kijiji cha Mayamaya hapa nje kidogo ya mji wa Dodoma. Ujue mahali hapa kuna joto ambao ni moderate, yani joto la wastani, lakini pia kuna kabaridi ka wastani. Na joto la wastani na baridi ya wastani imetokana na ukweli kwamba mahali hapa pembeni sana kilomita kadhaa kutoka hapa kuna milima ambayo imezunguka eneo hili, hivyo kufanya kuwepo joto la wastani pia na baridi ya wastani. Lakini pia kama haitoshi, mahali hapa tumekuta kila tukipima na kila tukichimba maji kuna vijiji zaidi ya kuna visima zaidi ya 20 vya maji ambavyo vimechimbwa katika eneo hili la Zamahelo kijiji cha Mayamaya. Lakini maji yote ambayo wamechimba tumejaribu kupima, tumekuta yana pH ya 7, yani maji ni neutral. Sisi tumeintroduce au tumeleta teknolojia ya kilimo cha vanila ambayo tumeadapti pale Israeli. Teknolojia hiyo inaitwa greenhouse, yani tunalima kwa njia ya mashamba kitalu. Ujue ukilima kwa njia ya shamba kitalu, manake ni kwamba unakuwa umeutengenezea mmea wa vanila mazingira wezeshi ili uweze kuzalisha vanila kwa 90% ambayo ni gredi ya kwanza, ambapo vanila yenye gredi ya kwanza duniani inauzwa mpaka $500, ni zaidi ya shilingi milioni 1 fedha za Kitanzania, ambao kwa kweli ni fedha nyingi sana. Lakini pia tukitengeneza hii greenhouse au screen house, tunapata kivuli ambacho ni wezeshi kwa ajili ya kilimo cha vanila ambacho ni 55%. Ujue kivuli cha 55% ni aidili kwa kilimo cha vanila. Lakini pia kama haitoshi, katika shamba letu tunafunga mfumo wa kisasa wa maji ambao unaitwa umwagiliaji kwa njia ya bunduki. Na tunachokifanya tunafunga vifaa ambao vinafanana na bunduki katika shamba letu lote ambao tunaenda kulima zaidi ya heka 125 mahali hapa Dodoma, na tumepaita Vanilla Village Dodoma kwa maana kinaenda kuwa kijiji kikubwa cha kilimo cha vanila kuliko vijiji vyote ambavyo viko duniani.
Mimi ni Wina the Winner na hii ni The Dodoma Post.